Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Uchebe yuko na mechi zake, Shilole anashinda naye mechi zake.
Kila mtu ashinde kwake. Hiyo ndo tafasiri sahihi ya kwamba kila mtu anacheza na anashinda kwake na anacheza mechi zake.
Ashinde kwake.
Kwa hiyo ni mwendo wa matukio. Lakini hapo mwingine yeye matukio yake anaonekana anakuwa tu bata na rafiki au mashemeji. Lakini huyu hapa sasa matukio yake anayofanya Shilole ya kimapenzi zaidi.
Ni ya kimapenzi zaidi.
Maanake huyu hapa kama umempa talaka rejea, lazima aanze kuwaza. Kwa hiyo kumbe anaamua kuniumiza kabisa, eh? Anaamua kunipiga kabisa mimi niumie. Ndio maana najikuta sometime kama tunamlaumu Uchebe, Uchebe siku hizi amekuwa mzulaji, kumbe hizi video zinamfikia, anaumia, anaamua, nifanyeje mimi? Acha nikanywe pombe. Unajua mapenzi yanatesa. Acha mimi, acha itakavyokuwa, nikafia tu kwenye mtaro nikanywe pombe, hata nitarudi saa 10 hapa asubuhi. Kwa unakuta mtu anasema Uchebe siku hizi kawa hivi ni nini ustazi wetu, kumbe dada yetu ndo anamvuruga. Shilole ndo anafanya matukio ya kumvuruga.
Jana tuweza, juzi ilikuwa ni juzi au sio? Tuweza kuwaletea picha bwana, ambapo mpaka Steve Nyerere akaweza kucomment, ukamwona Wolper ameweza kucomment, lakini vile vile leo tena Shilole bwana kaja na video tena bwana nyingine tena.
Okay. Yep. Nyingine. Acha zile picha picha sasa.
Achana na picha hii, ni video.
Zile picha hiyo ni
Mtoto anashikwa anashikika,
anatekenyeka.
anatekenywa anatekenyeka.
Katoto kananitekenyeka.
Katoto kananite ne ule wimbo ni mwaje?
Si kana nini kanacheka cheka.
Kwa kwamba sijui kananitekenya alafu kanacheka cheka.
Kana luka luka kama vile.
I mtoto anatekenywa anatekenyeka. Sasa Juma Lokole akawa ameipata hii video.
Akasema waga silali mbali na matukio.
Mkunaji limemkuta pele.
Yeah, Juma Lokole ndo matukio yake kama hayo. Kwanza akiona tu hivyo anasema asante Yesu. Anakunywa hata maji kwanza anashushia.
Kwamba nimekula.
Nimekutiali. Mambo
Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuiposti hiyo video ambayo inamuonesha Shishi Baby akiwa anashikwa shikwa na huyo mpenzi wake bwana.
yeah.
Alafu akaandika kwamba hii kazi ya umbea inanitoa puru. Dada yangu Shilole kapatikana mno, kashikika.
Naye akashika.
Alafu naye akashika.
Hayo ndo mapenzi yanaitwa mapenzi, mapenzi mbashara. Kwa maana yake sasa hivi yule photographer kama ndo huyo sasa, hiyo kazi ni hiyo, basi hiyo kazi inalipa sana. Kama kazi ya photography inalipa hivyo kwamba unaruhusiwa kwenda kumshikashika, mpiga bosi wako, unamshika unavyotaka nini, unaburudika naye, basi hiyo kazi ni nzuri sana.
Kumbe hata sisi twende tukatafute ndugu yangu.
Hiyo kazi kwa sababu mimi napenda sana kuwa photographer, lakini sasa wao wanaona kama ni usumbufu sana. Kumbe kuna neema, kwa sababu namuonaga Lukamba kazi alizozipiga, sema ah, huyu jamaa ni hatari.
Kumbe kuna raha
Huyu mwana anasumbuka sana hivi. Kumbe kuna watu wengine photographer wanakula burudani. Sasa photographer unapiga naye picha au anakupiga picha. Ndio kazi ya Shilole. Sababu Siba leo ametuonyeshia kwamba wapo wanakula, wapo ndani.
Kwamba makamera yako pembeni.
Yamezimwa, ni mwendo wa simu tu. Wanajisnap, alafu mtoto anaona kama anashikwa shavu na anashtuka. Kweli kashikika. Hana pa kwenda sasa hivi.
Lakini watu wa bwana wanasema kwamba huyu jamaa ni mdogo kwa Shilole muonekano, huenda kiumri
Ya kimuonekano. Yaani huenda ni umri ametembea na miaka hata 46.
ni kama vile Diamond kikaona kana miaka 22.
Lakini kumbe kajamaa kametembea kana 30 na ushe. Kwa hiyo sometimes umbo linadanganya. Kuna wale watu wale wafupi wale kama kale kachipiriki kale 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 rafiki yako kale Mr.
Oh, nani Mr. P.
P kale kana miaka mingi kale
Sio Mr. P.
Grand P.
Anaitwa yeah, Grand P.
Grand P. Mimi nikaja Mr. P ukajua ni P Square.
Nani P Top Square.
Kale kazi kale kashikaji kale ni kamenda age kale.
Grand P.
Ya kana,
Grand P ana miaka 32.
lakini ukikaona ukajua ni katoto. Sasa 32. Sasa naona ndio hapa mshikaji, watu wanamuona kimtazamo wanasema labda ni mdogo, kumbe Shishi anasema anaona size yake au ni mkubwa kwake, hatujui mimi na wewe, maana sisi hatuna base certificate ya yule kijana ambaye tunaona ni anaitwa nani, ulimtaja jina siku ile?
Anaitwa Romy.
Lomi. Huyu bwana Lomi, lakini kimuonekano anaonekana ni mdogo na ukiangalia umri wa Shishi tunasema kwamba hapa wale mastaa wetu wanapenda vijana.
Sasa mimi najiuliza ndugu yangu.
Okay?
Kwa hiyo Shilole manake wale watoto hawa ambao wanaingia nao kwenye mahusiano Wale watoto wake wanawaitaga maanko eti.
Ya wanawasalimia shikamoo anko, shikamoo anko, si nini hivyo zinapita. Hata baba mdogo, shikamoo baba mdogo. Lakini sasa huenda kuna watoto mmoja, watoto ambao wanampenda UCHEBE. Kuna watoto ambao wanampenda UCHEBE, wamuone UCHEBE yuko pale.
Wengine walikuwa wanampenda na Mziwanda.
Wengine walikuwa wanampenda Nuhu Mziwanda. Sasa kina sasa mama, mbona tubadilishia tu wanafunzi wadogo? Anatuletea vijana. Sasa huyu ni babenu, huyu ni mkubwa huyu. Sometime
Sasa watoto wameshaanza na kujaji huyu ni kijana, huyu ni mzee.
wale unajua ni wakubwa. Iyo mabinti hujawahi kuona? Ana binti kabisa, yani mabinti kabisa kiasi kwamba unaweza ukaoa.
Hii.
Kuna tubinti kabisa, yani tumesha, yani tunaweza kusema kuna wengine labda wanaweza kata, labda mdogo anaweza kata yuko la ngapi kwenye la 6 hivi au la 7, lakini wale wengine wakubwa wakubwa kabisa, yani wakubwa kabisa, ana vibinti vyake afu vinafanana na Shishi.
Okay. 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 Mimi sivionagi bwana.
Ana watoto wake kabisa wakubwa. Unajua mtu kama kadhaa ana miaka.
Wewe unaoneaga wapi hawa watoto?
Nishai kuona amewaposti.
Okay.
Nishai kuona amewaposti, juzi kati tu hapa alikuwa amewaposti watoto wake.
Zamani. Okay. Safi kabisa.
Watoto burudani, watoto wa Kiislamu wamevaa ushungi nini, fresh, mabinti kabisa, yani kiasi kwamba wanajaji, wanaweza wakajaji, mbona huyu yuko hivi, mbona huyu yuko hivi, unaona?
Okay.
Kwa hiyo ni mabinti yani wanakuwa kuwa ni form 2, form sasa unajua mtu hata yuko form 2 lazima anaanza kujaji. Kwa sababu kuna form 2 wengine washaanza mapenzi kitambo.
Kweli.
Unaona? Form 2 mwingine kaanza la 7 kabisa, huku siku hizi washashindikana. La 7 ameshaanza mahusiano. La 7 ana mshikaji wake. Kwa hiyo wale mkifika form 2 wanasema mbona huyu kijana mdogo, mbona huyu mkubwa, mbona yuko hivi? Kwa hiyo wanaweza kujaji sasa hivi kwa umri walionao.
Wanaweza kujaji au sio?
Ya kabisa.
Sasa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba kula raha dada. Nini? Ugombwi au uombwi na mtu.
Kuombwi.
Kuna kwamba sema Shishi ni mzuri jamani nyie.
Hiyo ni nguvu, huenda ni nguvu ya Twitter au ni Snapchat au ni mzuri kweli.
Au ni mzuri.
Vyote vinawezekana. Kwa hiyo bana, unajua mambo ya kwenye simu nayo sio ya kuamini 200%, 100% kabisa.
Anasema kwamba akiinuka umeliona tumbo, unadhani uzuri ni sura.
Okay. Watu wanaangaliaga watu mbali kwanza kuanza kumpekua, anaangalia huyu si miguu yake imekaaje, tumbo limekaaje. Ndio hivyo bana, ndio kijana wetu Lomi kishazama pale. Habadilishwi na mtu na wala hapangiwi na mtu yeyote.
Kunasema kwamba SHILOLE mzuri bwana, sema tumbo ni matokeo tu
Matokeo ya kujifungua sana.
au ni matokeo ya kula.
Sio, unajua ukizaa sometime tumbo linakuwa.
Huyu hapa anasema kwamba wanaume asilimia kubwa hatupendi matumbo makubwa. Huo ndio kweli. Sura ndio nini? Sura kawaida waga tunaangalia sana mwili.
Mwili umebalance. Mbona tumbo kama na mjamzito? Mbona ukitembea naye unaonekana kako sio ana mimba, kumbe hana mimba ila ni kitambi. Hivi wanawake kitambi, sio wanapata kitambi?
Si ndio tumbo hilo?
Okay.
Kuna sasa kwamba jamani, hata sura pia inatakiwa iwepo. Sasa mnaangaliaga nini? Mbona hamueleweki? Tumbo frati au chuchu saa sita na mauowowo makubwa.
Tunataka umbo namba 8, au manake umbo namba 8, hakuna namba 8 ya mwenye tumbo kubwa. Huku chini anakuwa amefungasha, afu huku juu chuchu zipo.
Okay. Kuna sasa kwamba wanaume asilimia kubwa hatupendi matumbo makubwa. Huo ndio kweli. Naona amerudia. Kwa sasa kwamba ndio mwanaume tunavyoona, wewe uweze kuelewa sababu ni mwanamke. Kwa sasa kwamba ya mwisho hapo ndipo umuhimu, hayo mengine ni ya ziada tu.
Okay.
Bwana, hizo ni komenti za baadhi za watu. Hebu weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.